Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Shishi?
Mambo ni safi tu.
Kama kawaida yako, kwanza umewaka.
Yeah. Thank you so much.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Hivi uoga unatumia muda gani kwa kujiangalia kwenye kioo kabla hujatoka?
Mi sio sister du. Kwa hiyo mi naangalia tu kitu ambacho nishakipangilia kukivaa, ndo hicho hicho huwa nakivaa.
Nani akisema umependeza?
My husband. Mume wangu akisema mpendeza, basi hamna mtu ambaye atasema mimi sijapendeza.
Hata akisema uta.
I don't care.
Oh yeah.
Yeah.
Na so far Kiingereza kinaendeleaje?
Naendelea vizuri. Ndio kwanza na wiki ya kwanza tu sasa hivi tangu nimeanza na Kiingereza. So people we can know how about to learn to speak very well English. So now wanatakiwa waendelee tu kuwa na subira because Kiingereza sio kama unanyweshwa tu uji unakunywa unashiba, no. You supposed to study very well.
Ngoma yako mpaka sasa hivi bado ndo ngoma ambayo inasumbua kwenye mitandao, ukipita mitaani, lakini pia kwenye redio pamoja na TV, ngoma ambayo inachezwa sana.
Yeah. Yeah.
Umeonaje baada ya kutia huu msumari?
Msumari wa moto. Msumari wa moto.
Huo moyoni huo.
Of course mimi waga nikirudi kwenye kazi, kazi inakuwa ni kazi. So nashukuru sana kwa dogo ananiandikia ngoma yangu Dogo Marioo, ambaye ngoma sasa hizi na bang vizuri. If you want to go to YouTube unakutana nayo, ukienda kwenye mitandao ya kijamii unakutana nayo, ukienda kwenye ma TV home streets unakutana nazo. So nashukuru sana kwa kweli.
Unatupasulia msumari mwingine ama unasubiri?
Soon as possible. Yeah, Shilole yeah, najua utapenda. Kazi kazi nachana ba. Yeah, as soon as possible nadondoka.
No sana bana Shilole, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye kamati ya 40 ya mtoto wa Zamaradi, ambapo pia kwenye kamati hiyo mlishine sana baada ya kupewa ofa nyingi, na miongoni mwa ofa ambayo
Yeah. No, mimi nilikuwa before ya offer. Mimi ni tofauti. Kwa kuna kamati afu kuna ile ilikuwepo before, yani kwamba Shishi lazima tu awepo. Family cabinets.
sasa miongoni mwa ofa ambayo kamati ilipewa ni kwenda South Africa kusherehekea birthday ya Tiffah mtoto wa Diamond.
Yeah.
Leo ndo birthday ya mtoto. So far process zimeishia wapi?
Leo ndo birthday ya mtoto? Ah, sio kweli. Birthday ni tarehe 18. Bado. Mbona uko wapi?
Post Monde, si ndio? Amepost leo.
Ameposti tu lakini bado.
Bado. Okay, process zipoje?
Mimi niko vizuri. Yaani kwa mimi niko vizuri. Kwa kama ni birthday leo, kama ni kesho wajeshi anaamka. Umeambiwa ni bata la wiki nzima. So no problem. Yeah.
Tulipiga story na Shamsa Ford akasema ile inaweza ikawa labda ilikuwaga kiki tu, labda kwa have fun and all stuff, kwa sababu mpaka sasa hivi hamna process yoyote ambayo imefanywa kwa mtu yoyote yule.
No, kwa mimi process ishafanyika. That's why I called before. Mimi ni family. Yeah.
So wewe process ilifanyikaje?
Mi process, mimi of course ukisema process ifanyikaje, Diamond ananiambia tu Shishi nitumie nitumie your passports. Yeah, nikamtumia passports. Nadhani kila kitu kiko poa.
Baada ya kutoka pale kulikuwa kuna shabiki alio comment kwenye page, kwenye post ya Zari kwamba oh, tunakuja si ndo mama wake mdogo na mama auntie wake, alafu oh yeah, alafu Zari aka comment pale kwamba mtanichafulia nyumba bwana, hebu bakini huko huko.
Mimi ni auntie yake. No, sometimes watu tu wanaongea lakini sio kweli dada watu. Na ni kama tu vitu vinaendelea vya kutrend lakini hana roho mbaya hivyo. Yeah, hana.
Ulipokutana nayo reaction yako ilikuwaje?
Nani Zari? She's my wifi naita.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.